Alafu sasa ile unaona ile kitu na miss sana ni watoto wangu. 'Cause tangu macho ifunge hata sijui wanakaaje sura, unaona? Yaani ni masauti tu. Hata wenye nimekuwa nao nyumbani, maybe ukitaka kujua mtoto anatoshana ije unabidi umemshika shika, hauoni, haujui ako smart, haujui amevaaje, unaona? Ya kitu kama hiyo ndio inaniguza sana.
Hello, beautiful viewers. Welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. My name is Zadok Thomas, and if you're joining us, thank you so much for joining us. Click that subscribe button and also don't forget to turn on the notification bell icon to ensure that you'll be the first one to get notified once we upload videos right here on Pashwa TV. And also you have a button for membership. You can always join our membership to support us and ensure that we create more of this content because sometimes it's expensive. So leo tuko maeneo ya Syokimau, which is in, is it Machakos County, na tumekuja kusikiza story ya dadetu hapa ambaye anaitwa Karen, na ni story ambayo iko inspiring and touching. So ningependa uweze kutazama hii video kuanzia mwanzo hadi mwisho, sababu huenda ukajifunza mawili matatu kwa na hii story. Karibu sana kwenye episode yetu ya leo hapa Pashwa TV.
Kwa majina naitwa Karen Jael Asiko. Yes. Mimi ni kwetu, mi ni mzaliwa wa Western, Vihiga County.
Mundu wengo, mtu wa nyumbani.
Yeah, mi ni mtu wa nyumbani.
Okay, so labda maisha yako imekuwaje kimasomo hadi ukajikuta huko Nairobi?
Maisha yangu ya kimasomo, sikukamilisha masomo yangu. Nilifika tu class 8, 'cause sisi ni watu ambao tumelelewa maisha ya shida shida kiasi, na tulikuwa tuko watu 9 kwa familia. So babangu angeweza kusomesha hiyo familia yote kulingana na mapato yake madogo. Sasa mi niliachia darasa la 8, alafu kutoka hapo ndio nikaanza tu kuhustle nikiwa hiyo age ndogo. Yes.
Hapo ulikuwa kitu tuseme 15 16 years
Yes, I was like, yeah, 15 years.
na ukaanza hustle.
Venye nilianza hustle, kwa bahati mbaya ama mzuri nikapata mimba, nikajifungua mtoto kijana. So saizi yeye ni teenager, ni kijana mkubwa sio mdogo. But yule ambaye tulizaa naye, 'cause wote tulikuwa innocent, yeye aliendelea na masomo na mimi ikabidi maisha yangu ijaribu irudi nyuma kidogo.
Age mate,
So nimejaribu ku hustle hustle tu hivyo. Baadaye ikafika 208. Hiyo 208 nikaingia tena kwa ndoa. Ikabidi sasa niende tu nikaoleke, ni maisha tu tunajua ni lazima, 'cause hakuna kitu ningefanya kama si hiyo kuingia kwa ndoa. So after that nimeshaingia hapo, nikazaa mtoto wa kwanza 209, mtoto kijana. Wakati huo tulikuwa tuliishi Kibera. Huyo bwana alinioa ni wa huko Kakamega, but tukaanza naye maisha tukaishi Kibera. Na hakuwa na kazi mzuri, ilikuwa tu kazi ya kuhustle tu mjengo, akipata asipate hivyo. Nikaja hiyo ilikuwa 209.
209.
Okay. 2011 watoto wakafuatana tena, nikajifungua tena mtoto mwingine. 'Cause nilikuwa bado niko na ile akili yenye sijajua maisha ya kujipanga vile. So nika accept hali venye iko. So nimekuanga sasa nikiwa huko Kibera nafulia watu hivyo hivyo, tukistruggle na maisha, mzee akipata tunakula, tukikosa hivyo hivyo, bora tu maisha ikiendelea, nikisukuma maisha. So ile tukaendelea tu hivyo, but mzee alikuwa yule mtu wa fujo. Saa zingine akikuja amelewa ni mnalala nje, anawafungia nje, maisha ikakuwa si maisha mazuri vile. But ikabidi nizoee 'cause hakuna venye nitabeba tena hii mzigo nirudi nao nyumbani, 'cause huko pia maisha haikuwa rahisi vile. 'Cause pia unajua ukishaingia kwa ndoa kuna venye si wewe mwenyewe umejiingiza, so inabidi kuna mambo unavumilia tu. So ile kitu imekuja ikanipatia challenge, ilifika 2018 nikapata kuna shida fulani inaingia kwenye macho, nikapata kizunguzungu nini na nini. So nilikuwa natumia tu hizo eye drops 'cause sikuwa na pesa ya kwenda kupata matibabu zaidi nichunguze haswa kiini cha ugonjwa ni gani. So ikafika 2019 ikakuwa more than worse.
Sasa nikajaribu nikaambia mzee kama anaweza nipa ka support niende nikaonyeshwe shida ni nini. Yeah, hiyo wakati alisikia kiasi, akanipatia pesa nikaenda Kikuyu Hospital. So Kikuyu wakafanya utaratibu, kumbe tayari macho moja ilikuwa imeshafunga, but ni kitu ilikuwa inaenda haraka haraka. Macho tayari moja ikakuwa imefunga na wakaniambia kuna venye inaweza rudi macho ya left. So wakaniambia ni ugonjwa yenye inaitwa glaucoma, but nikifuatilia inaweza pona. So venye nilikuja nikapasha hiyo habari kwa mzee, it is like hakusikia vizuri. Nikakuwa nimeenda, unajua once nilikuwa nimebaki sasa na jicho moja imeshafunga, so nilijaribu kwenda tu kibarua vile nafanya ile yenye nawezana nayo. So siku moja mi kutoka kwa kazi nikapata mzee yuko amebeba vitu zake na manguo ameenda. Kujaribu kumpigia simu nikapata ameni block. Yeah, nikajaribu hata kupiga kwao simu ni confirm amefika huko, wakaniambia hayuko, hakuwa ameshafika hata nyumbani, amenitoroka. Watoto wako mlangoni peke yao, wamesema daddy amesema ameenda. So the reason why akanitext akaniambia haezi kaa na mtu wa magharama, once macho yangu imeanza kuwa na shida na siezi, anaona ni kama labda naweza kuwa kipofu, hizo gharama ndio zimemtorosha. So nikaishi hivyo na machungu cause sikuwa na otherwise. Nikaishi tu hiyo, was it 2019 yote nikaishi tu hivyo. 2021 nina struggle, hii nayo pia ni kama imeanza kuwa affected. So tayari hii imeanza kuwa affected.
Oh, yep, ingine tena.
Na unajua sina pesa ya kwenda hospitali, cause ile pesa mimi napata kidogo yafaa nilipe nayo current, at the same time yafaa pia watoto nione vile watoto wangu watakula. So sikuwa na ile pesa ya kujipeleka kwa hospitali tena. Venye nikaendelea tu hivyo na maisha, but venye ilifika kitu 2021, 2022, tumeshatoka 2021 nimetoboa. Kufika 2022 macho ikaenda sasa, hii ingine ikakuwa iko very affected. So kuna majirani walinichangia, unajua pia majirani the unaongea nao, wakanichangia wakasema this is more worse, wacha tukupeleke kwa hospitali tujue shida ni nini. So nikaenda Lions, wakamanage kunipeleka Lions. So hapo ya Lions pia wakasema tu results kama penye niliambiwa Kikuyu. Kaniambia hii macho iko na glaucoma ishashika hii ingine na nisipochunga itakuja kufunga cause it is like inaelekea stage ya mwisho. Sasa madawa zenye walikuwa wameniandikia zilikuwa very expensive zenye singeweza kuafford, hata kama ni majirani wenyewe unaona hakuna venye wangenichangia kila kitu. Ikabidi sasa wananichangia sasa chakula, cause hii inaenda sasa, hakuna kibarua naweza enda, barabara siwezi vuka, na nyumbani nao sasa hata kama naenda na watoto naenda wapi? So nikaambia tu Mungu, wacha nione mpaka the last, nione nitafika wapi. So kutoka hapo jirani wakaniambia hapana, hii sasa imekuwa more than worse, hiyo 2021 itabidi urudi nyumba, tutafute watu wako ufanye nini, uende nyumbani. So hivyo hivyo tukapigia watu wa nyumbani simu. Kuna brother yangu, ndugu yangu alijitokeza akapewa direction cause tayari ilikuwa imeshaenda already 2021. Hii ikakuwa imeenda sasa, haiwezi ona tena vizuri, yani inaona giza mwangaza but haioni mtu. So walikuja wakanichukua na mizigo zangu zote plus na watoto, tukarudi nyumbani. So nimekaa nyumbani hiyo 2022, 2022, 2021 ikiishaisha, nimekaa nyumbani 2022, nimekaa nyumbani 2023. Sasa venye nimekaa huko nikaona maisha bado ni yale yale. Matibabu sasa imekuwa nyumbani, wamejaribu pia kadri ya uwezo wao, but hawana ile uwezo ya kufika umbali zaidi. So nikajaribu kuenda mpaka hii hospitali inakuanga home inaitwa Sabatia Hospital. Hiyo inakuanga hospitali kubwa sana ya macho, specialist.
Yeah, kuna specialist wa macho.
So walimanage at least wakanipeleka pale, but Sabatia nayo wakaniambia tu ile dawa nimebaki nayo ni ninunue walking stick na specs za very expensive zenye singeweza kuafford. Wakasema hii macho imefika the last stage, but bado niendelee tu na matibabu. Cause nisipoendelea na matibabu kuna venye zitachomoka zitoke nje na zita affect mpaka mizizi, cause huwa zinagonga mpaka kichwa kabisa. So wakasema there is no option ya kupona na tena hakuna ujanja wa mimi kuhepa ile madawa, lazima tu nitumie ile madawa cause hata nisipozitumia kuna venye itakuwa more worse than that. Na hizo madawa nazo bado zikakuwa ni very expensive. So nikakubali cause lazima tu ukubali hali, so utafanya aje? So nikakuwa nyumbani, saa zingine madawa zinapatikana, saa zingine hazipatikani. Nikajaribu tena nikaenda hospitali ingine Russia, sikuwahi give up, yani usiwahi give up na maisha.
Macho ya Kisumu.
Yeah, nikaenda Russia ya Kisumu.
Hapo nao wakaniambia inaweza fanyiwa surgery but si kwao, maybe nipate matibabu zaidi maybe India. Wakaniambia labda nikienda India hospitali fulani, waliniandikia mpaka hospitali. So hata sikuwa na interested ya hiyo hospitali kwa sasa pesa nitatoa wapi ya kuenda India na maisha saizi imenilemea, watoto ndio hao. So was it last year but one, ilikuwa last year, anti yangu akakuja nyumbani kunijulia tu hali. Unajua mashangazi ni wengi, akasema kuna kazini yake anakaa hapa Nairobi, Syokimau penye niko saizi. So badala nikae nyumbani, kuna vile naweza kuja nikae na yeye, labda naweza pia jaribu matibabu. Na utayari huku Nairobi nimeshindwa, ndio nimeenda nyumbani. So nikaona ni sawa, kazini yangu akanikujia. Madhe wakakubali, nikasafiri kutoka nyumbani, ndio tukakuja hapa Syokimau na nikae na kazini yangu. Sasa pamoja na kukaa na kazini yangu, sioni kama ako na ile uwezo ya kunisaidia zaidi. 'Cause inafaa niende for further medication, but hiyo uwezo naona ni kama hana. So hii kuweka mimi kuweka yenye ameniweka ni ile tu sasa, yani bora tu kuniprovidea tu chakula, 'cause saa zingine unapata vile nilikuja hakuwa na mfanyikazi, kama mfanyikazi wake sasa alienda. Hiyo ndio ilikuwa labda, hiyo ndio vile alikuwa anafikiria, although siongei kwake vibaya. Sasa unajua ni vile sasa akitoka asubuhi na amekuacha pale, hata kama wewe ni mgonjwa, si inabidi ujaribu kuguzaguza mahali penye unaweza. So vile aliona niko na hiyo uwezo ya kufanya fanya tu shughuli mbalimbali, akikuja anapata nimejaribu hata kama ni kupika hivyo hivyo tu, bora niguzeguze nijue mahali penye kila kitu ameniambia hii kitu inakuwa hapa. So akiacha nyumba hivyo, najaribu hiyo asubuhi niamke, najaribu kupanguza mahali bora tu, vitanda kila kitu, akaona kila kitu iko perfect. Nikidhani labda hata kama namfanyia hivi, kuna pesa labda naweza hata nipatia nihesabu sasa kama mimi ni house girl wake. So the last year yote nimekaa naye sijaona anything. Ile usaidizi alikuwa anasema atanisaidia, sioni kama cause ni relative, so siwezi mdai cause si hata amenipata nimekaa nyumbani.
But pia huwezi mdai because ni relative.
So pia nashukuru cause amenikalisha, but sasa hey, shughuli najaribu kumfanyia tu, naweza mtandikia bed akitoka hivyo hivyo tu. So ile kitu nasikia tu ile uchungu zaidi ni ya watoto wangu. Yeah, cause unapata saa zingine mtoto anakupigia simu, anti yangu ananiambia simu ndio hii, ananireceive. Oh, mtoto mara anataka school fees, mamangu wako wawili, wako junior, wako grade 9 na first born alikuwa amenini, alikuwa college anasomea automotive engineering, but sasa alikuwa ako sponsored hata before, but sasa unajua ukipitisha like 20 years hausaidiwi tena.
Wako high school, eh?
So alikuwa tu sasa ameshafika, alikuwa third year. Sasa venye alipitisha 20 years wakasema sasa mi mwenyewe nimshughulikia, ashakuwa mtu mature enough. Sasa unaona maisha yake, ile kitu inaniuma ikakomea tu pale. Sasa hizo ndoto zake zilitimilizia tu pale. Sasa sina hiyo uwezo wa kumsaidia arudi kwa shule.
Inakuwa ni ngumu.
Sasa hapo imekuwa ni ngumu.
Alafu pia hii funding model ambayo imekuja ya government ni ngumu pia.
Hiyo nayo pia imekuwa ngumu. Yeah, so mi niko tu hapa na kazini yangu. So hata the way niliona ati kuna vitu naweza fanya, saa zingine ananiambianga alete tu mfanyikazi, cause kazini yangu anakaa peke yake, hana mambo mengi vile. Yaani watoto wake ni wakubwa na wako wamejipanga, wako tu ma colleges. Sasa mi niko tu na yeye ameniweka, but nashukuru Mungu ameniweka, cause unajua at least mtu akikuja na si ati ana ubaya na mimi, but naona it is like kama naweza pata usaidizi watoto wangu waendelee na masomo, at the same time nipate ile uwezo ya kuendelea na matibabu zaidi, cause hata sasa hizi madawa saizi nimestop, hakuna mtu ananigharamia nazo, cause unapata like every month unafaa uspend like more than 8000, na sasa hizo 8000 hakuna venye naweza enda kumsimamia nimwambie nipatie pesa nifanyie nini madawa.
Yeah, inakuwa ni ngumu.
Yeah, sasa hiyo ndio maisha, ndio life yenye napitia ngumu kabisa katika maisha. Na challenges mingi, si unaona hata huku hizi zote ni maalama, na zingine unapata nimepotea njia nikiwa peke yangu saa zingine, cause nashinda peke yangu, mi niko tu peke yangu kwa boma mpaka venye narudi jioni.
Oh.
Sasa unapita saa zingine siwezi mngojea mpaka akuje, nasikia njaa. Sasa nikienda najipata ukuta imenigonga, So hizo ndio challenges zenye mi niko nazo mingi sana. Yes.
Okay. Na apart from kutafuta usaidizi kwa hospitali, labda kwa njia yako ya kutafuta usaidizi, ushawahi enda labda kutafuta spiritual help,
Yes. As in?
as in kutembelea, labda kuita waombaji, watu wa kuomba?
Ehe, hiyo yote nimejaribu wakati nilikuwa nyumbani. Si unajua lazima tu jaribu njia zote. Hata kuna wenye mtu anakuambia, hata unajua ukiwa na shida, hata matawi mtu akikwambia chuna hizo matawi ugonge kwa macho unaweza weka.
Yeah, juu uko desperate inabidi.
Because uko desperate. So hizo zote tumejaribu waombaji, but sasa unajua kuna kuanga tuna wakati wa Mungu.
Yeah, true.
'Cause hata pia mimi mwenyewe niko very prayerful na nakuanga na ile imani ile aliye juu. So unajua Mungu naye anakuanga na wakati wake. Maombi tunaomba kila kitu, mi ufast. But unajua huwezi lazimisha Mungu umwambie kesho nifungue macho ama hivi. So mi niko very prayerful. Kuna wenye wanasimama nami kwa maombi, hata mamangu niko sure ananiombea kila mahali yako, familia yangu ananiombea, but wakati wa Mungu nao kama hujafika huwezi lazimisha. But the only thing yenye mi ningependa tu, 'cause niliambiwa matibabu naweza yapata India. Je, hiyo matibabu nitayapata wapi? 'Cause familia yangu ni ile yenye si iko haina uwezo ya kunipeleka for nini zaidi ya matibabu yenye nahitaji. Na magharama zangu nazo pia ni mingi. Si unaona niko na watoto saizi hawana school fees, hawana nini. Huyu mkubwa sasa ameanza kuwa hustler. Unajua kuna kitu ile uchungu mtoto ameanza masomo alafu achie njiani.
Yes.
'Cause ameachia sasa third year. School fees ikakomea tu pale. Na mi ndio baba, mimi ndio mama. So unaona? Sasa hakuna venye naweza hustle nimsaidie. Na ile familia yangu nao pia wako na manini na shughuli za kwao, na siwezi walaumu 'cause ukiangalia pia mapato yao haiko ile juu yenye unaweza sema labda naweza walaumu wangekuwa wamenisaidia. So hata venye niko hapa nafikiria hata labda niende nyumbani, nirudi tu kukaa nyumbani. At the same time tena nafikiria hata kama nakaa nyumbani nafanya nini? Kukaa nyumbani na kukaa hapa yote tu ni the same. 'Cause hata nikiwa nyumbani hakuna income napata, hata the more niko hapa hakuna chochote chenye napata, unaona. So I'm just like the way I am. Yeah.
Oh, kila kitu kitakuwa sawa. Mara mingi mtu akiwa na shida kama hii yako, unapata anatengwa, wale marafiki wake wa karibu.
Nimetengwa, very true, nimetengwa. Marafiki lakini I thank God kwa marafiki. Niko na marafiki kadhaa wenye at least wanaweza fanya siku yao wakuje wajaribu siku yao wakuje wanione. Mtu anasema guy, yani it is like amesikia hiyo venye nilikuanga kitu kama hiyo. Na kuna familia tena unapata yule mwenye hata mmenyonya na yeye, yani yule mwenye umezaliwa na yeye, aki amekutenga. Kama saizi, so niko na kazini yangu, nashukuru Mungu sana ananilinda. So unaona, hata kama kuna mambo haezi nifanyia, but at least niko kwa mikono yake, at least nakula, at least naoga na kunywa, so unaona. But kuna tu wale wenye nimezaliwa nao tumbo moja, mahali wako wanajijua wenyewe, wako tu hapa Nairobi, really sister ako hapa, hiyo na hakuna haja nidanganye. Hata kama atanisikiza haina shida. Hata nashindwa ni nini ama ni wapi nilimkosea. 'Cause wakati nilikuwanga mzima, tulikuwa tunakula na yeye meza moja. Lakini ile wakati alisikia sasa niko na shida, macho imefunga, akanitoroka. Hata ndugu yangu wako tu hapa. Si simu si nini, wamenitenga kabisa kwa hiyo hali niko nayo. Na kuna pia ile kuchekelewa.
Okay.
Kuna ile kuchekelewa sasa unapata hata kama ni marafiki, unapata mtu amekuja kukutembelea sikatai, but through to communication the way mnaongea, kuna vile anakubomu tu na maneno, unaona, si unaelewa. Yaani unatukanwa tu venye wewe ni kipofu. Ama unapata mtu anakuuliza, mtu hakuna venye Mungu anaweza kukuumba tu uko na macho mawili alafu ifike mahali matibabu ikosekana what what. So maybe kuna kitu uliwahi fanya ama ulitusi mtu ama ulichekelea kiwete. Si ati nilichekelea mtu, 'cause hii situation inapata tu kila mtu. Ukiona kuna mwenzako anateseka mahali pale nje, vaa tu hiyo kiatu yake. Yeah, tu yani tupendane tu na hiyo situation. But kuna wale wenye at least wanani encourage. At least mtu ananiambia usijali, maisha itakuwa mwisho, si ati imefika mwisho. Kuna wale hata wananiambia siku moja utaamka tu, unaona, utajipata tu yani. Unaona, so hivyo tu. Alafu sasa ile unaona ile kitu na miss sana ni watoto wangu.
Cause tangu macho ifunge hata sijui anakaaje sura, unaona? Yaani ni masauti tu. Hata wenye nimekuwa nao nyumbani, maybe ukitaka kujua mtoto anatoshana ije unabidi umemshikashika, hauoni, haujui ako smart, haujui amevaaje, unaona?
Unamshika.
Yeah, kitu kama hiyo ndio inaniguza sana. So hata manguo labda unapewa tu, hujui unavaaje, hujui uko aje, unaona?
Na hujui.
So hiyo maisha sio ndio life napitia, si maisha rahisi, yaani huko tu, unaona?
Oh, ni maisha ngumu sana.
Maisha ngumu, si rahisi.
Na sasa mara mingi pia watu wakipitia kwenye shida kama hizi, wengi hubelieve kwamba labda ni uchawi. So wewe kivyako unaonaje? Do you think inaweza kuwa ni
Ile kitu mi huamini sana ni Mungu. Ni wengi sana wameniambia ni uchawi. Sana sana wa mapastors, unajua mi sipendangi hao maprophets. Unaweza pata labda mtu mwingine pia amekuconnect na mtu anakuambia, especially venye nilikuwa home, oh, hebu acha nikuletee mtu mchungaji. Unapata mtu anakuja na zake anakuambia, unajua hii si ugonjwa, umerogwa, but mwambia tu hata kama ni kurogwa, mganga mkubwa tu ni God.
Yes.
Cause mi naamini tu hakuna kitu God hawezi. So mi naamini tu ikuwe uchawi, isikuwe uchawi, ikuwe ugonjwa, isikuwe ugonjwa, mi naona tu Mungu ndiye kila kitu.
Mm.
'Cause kuna hata wale wenye wanani encourage ati wacha nikuletee mganga, unaona?
Mhm.
Hey, mganga atakutibu, kulikuwa na shida kama hii wote, but mi nakataa 'cause sijai believe kwa waganga. The only mganga mwenye mi believe tu ni God. Si yani naogopa tu waganga, si kwa ubaya. Naonanga tu one day Mungu atakuja kutenda 'cause hakuna kitu hakuna kitu chenye God hawezani nayo. So hata ikue, hata waniambie ni uchawi, waniambie ni uganga, mi najua hata kama ni uganga Mungu anaondoa. Na ujua hata kama ni uchawi pia God anaondoa. So mi kibinafsi mi na believe tu hata kama ni ugonjwa, hata kama ni nini, one day one time sight yangu itabaki into normal. Sijai give up.
Yes.
'Cause hata ishabadilika, unaona? Imeshabadilika already. Na naambiwa sijui zimetani whatever. But mimi naamini tu siku moja Mungu atazibadilisha zikuwe venye zilikuwa.
Yes.
Yeah. So hii specs hainisaidii. Ni vile macho yenyewe haitaki kuangalia hivi, haitaki light ingie ndani kabisa.
Light mingi.
Inasikia ni kama hizo mishipa zinataka kichwa inagonga, haitaki mwangaza. So ati hazinisaidii ati zinaweza ongeza light ama hapana, ni vile zinataka zimezoea kujificha tu ndani, hazitaki zionekane hivi.
Na hizo specs ambazo walikuambia Sabatia zile expensive zingesaidia?
Hey, waliniambia ni 50,000.
Kwa hivyo zingeona unge at least.
Wamesema tu hizo ziko strong, hewa haini hii upepo waingii ndani.
Mm.
Si unajua ni specs sijaiva, so siwezi jua unless kama nimejaribu na sina hiyo uwezo wa ku raise up hiyo pesa.
Mhm.
Exactly. Unajua nikivaa ndio nitajua kama zinaweza nisaidia ama hapana.
Mm.
Yeah.
True.
But walking stick pia waliniambia si kama hii, ile yao ni very expensive yenye hata at least nikigonga mahali naweza feel kitu fulani. Si hii ni ile tu ile ya kunishikilia hivyo.
Oh.
But sasa still hiyo singefikia hapo. Alafu zaidi ya yote unajua ukishafika situation kama hii, pia kuna vile watu wanaona gharama ya nini wakugharamia. So unaelewa hiyo situation.
Mm.
'Cause mtu anaona kama daktari mwenyewe ameshindwa, so mbona tu waste, tuji waste? Mbona tu waste pesa tunampatia madawa? Mbona tu waste pesa every month tunamcontributia pesa za kuenda mbali? Yaani imani yao sasa inapotea. So unaona?
Mhm. Sasa ile msaada kidogo ile wanaacha.
But mio mtu anaona sasa we uko umekaa tu pale, uko umekaa pale. Tumejaribu kuanzia was it when 2018 up to now, no option. So mbona tujaribu tena tuna waste? Yani mi mwenyewe ndio nachukua tu hivyo, najichukua tu, maybe wanafikiria hivyo.
Yes.
Yes.
It's true.
But there is an option kwa hii macho yangu vile naweza pona, mi na believe so.
Yes.
'Cause kuna nikiendelea na matibabu mbeleni, mi naona maybe zinaweza fanyiwa hata surgery.
Yes.
Hivyo ndivyo mi na believe.
Yeah, zitakuwa correct.
'Cause kuna wagonjwa kadhaa wamejaribu kuni encourage. Mtu ananiambia hapana, yeye alishawahi fanyiwa surgery, ni the same same ugonjwa, but ananiambia surgery ni pesa mingi sana. So hata nikilia ni pesa mingi ndio sikatai, but niko tu hapo, nani atanisaidia hiyo ku raise up just in case.
Na sasa sofa ni shughuli gani ambazo unashughulika nazo za nyumba ambazo unaweza fanya?
Everything, kila kitu. 'Cause nyumba sasa nimezoea venye inakaa. Naweza pika vizuri sana. But bora nisipikie kwa sufuria yenye iko flat like pan. So mi hutumia hizo sufuria kubwa. So that nikikoroga ndani chakula isitoke nje, but naweza kata to everything mi hupika very perfect. Kama ni chapati ya kazini yangu akikuja ananiambia nimtengenezee. Sasa mi unini umodel tu vizuri, but mwenyewe akikuja atajipikia, but naweza kumrolia.
Okay.
Naweza roll but ajipikie.
Unaweza ukachanganya unga.
Kupika ndio siwezi. But ugali mi napika, kila kitu mi hupika. Ile kitu siwezi pika sasa ni hiyo chapati 'cause sitajua imegeuka, but manyama, ma stew, tena niko very very perfect kwa hiyo. Alafu nyumba na feel na mguu.
Oh.
Nikijua mahali kuna uchafu na kila kona najua tu hapa kuna kamawe kavumbi hapo feelings.
Oh, so ukikanyaga bila kiatu.
Najua. Alafu surfaces, I'm very sensitive, naenda nikifanya hivi kila mahali. So hata hii nyumba venye unaiona hivi huwezi jua kama mi ndio na maintain hapa. Everything I maintain.
Oh, naona iko very clean.
Nje gate naweza enda kufungua 'cause najua mahali iko bora iko hivi hivi. But usiku ndio challenge.
Oh yeah.
Usiku najigonga si rahisi kwangu. But sasa nafanya, but pia si rahisi vile. Ile yani kujikaza tu kwa sasa nimezoea. Kupika mafuta saa zingine naweza shtukia nimemwaga kama yote. Hiyo ndio challenge niko nayo.
Oh, na salt.
Salt sasa nikitaka poa naeka kadogo better sasa mtu ajichanganyishie.
Yes.
But usafi, vyombo, kila kitu na feel. Na feelingi najua. Alafu bora mahali nimeweka kitu usikuje ukatoa pale. Mahali tu penye umepata uniachie tu pale.
Ehe. Oh, juu unajua.
Kiweka side ingine sitajua.
Mhm. Oh, so ukiweka kikombe hii kikombe kama hapa.
Niipate tu hapo, mahali tu umepata usiwahi toa hapo. Hiyo tu ndio shida. In case hata nikianika manguo zangu mahali, 'cause najua mahali makamba ziko. Usianue hizo nguo hata kama mvua inanyesha, wachana tu nazo.
Ama mtu akianua akwambie.
Usiweke kwa kamba tofauti.
Lakini akikwambia, akwambie nimebadilisha.
Bora niambie ndio hizi hapa.
Mm.
'Cause nitaenda nikisumbukana nikigusagusa kila mahali.
Okay. Oh. Na maybe labda una kipaji ya kuimba, talanta gani ambayo uko nayo?
Talent yenye niko nayo ni ya kuhimiza tu watu. Mi ni yule mwali, yani naweza encourage mtu, naweza counsel mtu na kumguide. So unaona nimejaribu, tunaona the way I'm very strong.
Yes, I see.
I'm very very strong. Yes. So naweza mi na encourage hata marafiki zangu.
Mm.
Unaweza pata hata mtu ako na shida ndogo sana, yangu ni kubwa, but anakuja kwangu. Unajua mi nimekuanga mtu wa marafiki. So the way walisikia venye situation yangu iko, so unaweza pata mtu simu inapigwa, unaona kama ni simu na bahatishanga.
Mm.
Si rahisi ni receive.
Aha.
'Cause ikilia maybe nijaribu ku.
Oh.
Ikiingia ingie, ikienda miss, but most of the time Mungu naye ni nani? Si rahisi iende miss.
Aha.
Ikilia nabahatisha tu pap, so napata ni mtu fulani. Anaambia, "Oh, niko na shida fulani, unaweza ni encourage." Na mu encourage mpaka unapata hata kama ni ndio alikuwa anajaribu kutoka, namwambia hapana, maisha inakuanga hivi na hivi, hivyo na hivi, na mu encourage, namsomea neno la God. Alafu mi niko very prayerful.
Aha.
Naweza hata nikaombea mtu. Ni vile tu sasa ya kwangu, God anajua the reason why, but I'm very prayerful.
Very true.
Unaweza nipigia simu nikwambie, uniambie uko na shida fulani. Wallahi nitakuombea na hiyo shida inaweza isha.
Oh.
Sia.
Then you uko gifted.
Yeah, niko na hiyo gift.
Mhm.
So hata ile ni vile sina uwezo wa kuenda church, natamani sana. Sinanga mtu wa kunipeleka kanisa.
Aha.
'Cause kazini yangu naye saa zingine anakuanga busy. Tena unajua tena hana time ya. Najua pia inatakikana mtu mwenye sa unajua tukienda kanisa lazima ushikwa mkono what what. So saa zingine mi hutamani tu at least hata ningekuwa tu na mtu wa kunitoa tu hapa nipeleke kwa kanisa, but hiyo uwezo sina.
Mm, mm.
So mi hukaa kwa nyumba nikisikiza TV. TV najua kuoperate remote voice.
Yeah, so una follow preaching.
Najua hizo buttons mahali ziko. So mi natumia voice search.
Ehe.
Nikishatumia naiongelesha, nasikia gospel everything exactly.
Na mitandao za kijamii kitu kama YouTube unaweza Tazama program ukaelewa?
Kwa nini? Through kwa TV, but it's voice search.
Ehe.
Bora nikitaka kusearch kitu fulani naongelesha TV, voice search inaniletea, naisikiza volume na button zote mi najua, nimesha train, nishajua kuoperate, but sioni.
Oh.
But napenda hivyo. Simu ndio iko challenge kidogo cause message siwezi make whatever whatever.
Lakini simu ni rahisi. Simu kuna feature ambayo ukiturn on inakuongelesha kila kitu.
Okay.
Inasaidia. Hata kuna niliona story kuhusu there is a man ambaye ako hapa Kenya, ako totally blind, lakini anatazama YouTube kutumia kuna ile aid ambayo iko kwa simu inakuweza kukusaidia.
So sijapata mtu wa kunisetia hiyo.
Yeah, utapata. Hopefully tutaangalia tuone.
Yeah. But most of the time maybe nikuwa na rafiki yangu hivi cause wananikipingi company. Kama anti yangu hayuko unaweza pata hata msichana mmoja. So unajua kama anti yangu anakaa kwa hii area anakaa. So kuna watu wanajua pia situation yangu.
Yes.
Sasa unaweza pata labda mtu ameboeka kwake anakuja tu si ani keep tu company. So namwambia unaona what's message nini Facebook yangu najiita fulani. Hebu niangalilie hapo cause sitaki hiyo account ipotee.
Ehe.
Saa kama kuna chat ananichatie.
Oh.
So huyo mtu anadhani ni mimi but si mimi. Sasa rafiki anakuja ananiangalia fulani na fulani anasema hivi na hivi, wanaendelea tu mjibu hivi na hivi, mwambie hivi na hivi, just like that.
Yule ambaye anakutazama, kwa sababu hii channel watu wengi huwa wanatazama from different countries, ungependa akusaidie kwa njia ipi sasa?
Kitu tu ya kwanza ya usaidizi mi macho yangu, kama kunaweza kuwa na option nirudi tu macho yangu irudi, mi nitashukuru. Ni hustle tu venye nilikuwa na hustle, bora tu macho irudi, mi nitashukuru. Alafu ya pili, kwa saizi kijana wangu ni mkubwa na ameacha shule cause ya school fees. Alikuwa amefika, alikuwa third year. Badala anafanya vibarua mjengo, kama hata kunaweza kuwa na ka opportunity tu mahali penye anaweza pata kazi. Kama kuna mtu pale nje unaweza kuwa na opportunity ya kumpa kazi so that hata raise up pesa yenye mwenyewe atajiendelesha na masomo, haki nitashukuru sana. Haijalishi ni kazi ipi. Mi nitashukuru tu apate support kwa saizi mimi sina ile uwezo ya kumsaidia. Sasa akipata support ya jiekee school fees na pia saidia wadogo wake wawili cause mimi niko tu venye niko hivi.
Okay. Labda mwenye angependa kuongea na wewe moja kwa moja, kwa sababu labda mtu anaweza taka umpe mawaida venye umesema wewe ni counselor, ama labda ana msaada wowote anaweza kupata kupitia njia ipi?
Kwa namba yangu ya simu ni kwa WhatsApp na kuna nasomewa. Kazini yangu akikuja jioni ananiangalilianga ma messages kwa WhatsApp. So ananiambia fulani na fulani hivi na hivi. But ni mzuri cause ananiwekea wifi. Credit pia ananiwekea, si ati ananijaribu. Amenilinda poa pia. Kuna venye amejaribu, mimi nashukuru God. Yes. Ni ile tu sasa mambo na matibabu what what mkono yake sasa iwezi fikia pale, amejaribu kadri ya uwezo wake. So kupitia namba yangu nipeane namba 0710 95 16 70.
Yeah, unaweza ukasema.
Unaweza nipata hapo kwa WhatsApp. Message yako ikichelewa kurespondi ujue siko, sina mtu wa kunisomea message. Exactly. Na in case ikisomwa haraka ujue niko na mtu karibu. Exactly. But unaweza hata nipigia direct kwa 0710 95 16 70.
Okay, labda kuna jambo fulani ambalo ungependa kusema na nisija kuuliza na ungependa kuambia watu watazamaji.
Ehe. Mi ile kitu naambia tu watu, kubali tu hali venye iko but usi give up. Cause mi nimeikubali but sija give up, you see. Usimind madaktari wanasema nini, usimind hapo nje watu wanaongea yapi. Hata kama yani jiamini tu. Amini tu hata kama uko na, cause nimejua labda si mi peke yangu napitia hii hali. Kunaweza kuwa na kipofu pale mahali, usi give up useme hata kama umetengwa usijitenge we mwenyewe.
Yes.
Ujipatie tu ile hope na ukuwe very strong like the way mi niko strong hivi. Kama kunaweza kitu unaweza fanya, unaweza fanya. Usikuwe tu pale ati maisha imekulemea ama umefika mwisho. Kuna Mungu. Iko tu siku hata the way mi naamini ya kwamba kuna God. Iko si tu siku Mungu atanikumbuka. Yaani jaribu tu kuwa na ile imani. Usione ati umefika mwisho. Unaona kuna venye mtu anaambiwanga ati daktari wamefika mwisho, ugonjwa itapona.
Yes.
Daktari si Mungu.
Mungu ako tofauti. Mungu ndiye daktari mkubwa. So kwa hiyo situation tu uko nayo, usione ati umefika mwisho. Iko njia Mungu atakufungulia. Si ati ni ya ugonjwa tu peke yake, shida ziko mbalimbali. Ikuwe ni mambo na kifedha, ikuwe ni mambo na kazi, tia tu bidii na usi give up. Amini tu ya kwamba ipo siku Mungu atatenda na atafungua njia. Usiwahi give up. Exactly.
Okay, asante sana Karen kwa huo ujumbe na hayo mawaidha.
Yeah.
Tumeshukuru sana pia kwa muda wako. Yeah, at least tumeweza kuzungumza naye one by one on one, umeadvise watu na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Nadhani kupitia kwenye hii video labda kuna mtu mahali ambaye ni surgeon specialist wa macho ataweza kutumia hiyo contact ambazo, ama anaweza tumia pia sisi, anaweza nipigia simu alafu nimlete mweze.
Yes. Yeah, nitashukuru sana 'cause sijapata hata mahali pa kupelekwa au watu nini disabled.
Yes.
Unajua kuna venye wanapatanga usaidizi.
Oh yeah, kuna hata membership actually.
Exactly. So nani atanipeleka huko? Hiyo ndio shida kubwa. Nilisikia iko but nani atanitoa hapa anipeleke huko? At least hata kama ningekuwa napata hata kama ni 2,000 kwa mwezi, hiyo ingenipa support kubwa kwa nini mahitaji ambayo niko nayo, ningeshukuru.
Na ebu, kuna swali nilikuwa nimesahau kuuliza. Sasa hii shida imekuwa kwa mwaka mingapi sasa? Hii shida ya macho.
Kuanzia tu yani tuseme tu kuanzia 2019.
Ehe.
But sasa kuenda tu sasa ikakuwa tu completely blind ilikuwa tarehe nini 2022. Cause ni kitu imeendanga, si ati unaamuka haraka imeenda.
Oh, pole pole.
Imekuanga ikienda polepole. Nani nilijua niliishi nikijua nitakuwa kipofu in short. Cause yani umeambiwa tu na daktari hata hiyo jicho ingine kuna venye inaenda. Unaona? Sasa unaishi tu na uoga ukijua, hey, ipo siku mambo itaharibika. Cause nakumbuka the last counseling kwa Lions Hospital, kuna kitu nilirealize nikajua mambo hayatakuwa mazuri, niachie Mungu. Cause huyo counselor aliniambia kwamba ungekuwa hii uwezo kidogo yenye uko nayo, hii macho kidogo, cause haikuwa imeenda, ndio moja ilikuwa sasa imeenda, moja kamebaki. Hii uwezo uko nayo kidogo, tafuta pesa ufungue biashara, utakuja kuajiri mtu akufanyiange kazi wakati utakuwa umeshindwa. Nikajua, nikashikwa na uoga kidogo. But sasa singekuwa na hiyo uwezo wa kutafuta pesa, ningepata wapi? Cause hiyo muda wote nimekuanga tu ile kidogo unapata unajaribu tu matibabu hivyo hivyo. Saa zingine hii mwezi unakosa, hata unakosa like 3 months ndio upate tena pesa ingine ya kwenda kutibiwa. So unaona ni haikuwa hali rahisi.
True. Okay. Okay, asante sana.